Mama yako kaongea maneno mabaya sana juu yangu. Kanidhalilisha mchana kweupe. Na lengo lako unataka mimi nife. Nitakapokufa wewe ndio utafurahi. Sawa?
Hivi kweli unaniacha mimi kisa maneno ya mama yangu? Yeye ni mama na mimi ni mimi. Samir, mimi nakupenda. Achana nao. Samir, mimi nakupenda. Nataka ninywe sumu ndio ujue kuwa nakupenda.
Mama yako anipendi. Kazungumza kabisa kwa macho yangu. Mimi nafusi vipi kupendwa na familia yako? Na nafahamu yote ni kwa sababu ya mimi sina kitu. Hata kama mimi ni dhalili, sipendi dharau. Mama yako kanidhihaki kwa maneno machafu sana.
Samir, nisikilize. Yule ni mama tu na mimi ni mimi.
Sasa msikilize mama yako basi.
Hapana Samir, unahitaji nife ndio uamini kuwa nakupenda. Samir, mimi niko real kwako. Samir, mimi nakupenda na ndio maana niko hapa na wewe. Samir, naomba unielewe.
Hebu acha kuniletea siasa basi. Acha kunidanganya kwa ndoto za mchana. Huo ni uongo. Wewe unanipenda mimi. Kwa maisha gani niliokuwa nayo? Ikiwa kula yangu yenyewe inanipiga chenga, nitawezaje kukutunza wewe? Nitawezaje mama? Nisikize. Mimi nakupenda sana. Lakini bado moyo wangu unakuwa mgumu sana kufunguka kwako. Hali ya kuwa najua kabisa ipo siku utanisaliti, utanikimbia tu. Mimi sina uwezo wote wa kukutunza wewe. Sina. Maisha yangu kama unavyoyaona haya ndivyo hivi yalivyo. Umenielewa? Alafu nakaa unadanganya eti unanipenda, utaweza kuvumilia shida sijui. Hayo maneno tu. Hayo maneno tu Karen. Uhalisia wa maisha yangu ndio huu unaoona hapa. Umeelewa? Wewe ni binti mzuri, unahitaji kutunzwa. Pesa ya kukugharamikia mimi nitaipata wapi? Maisha yangu mimi ni kila siku afadhali ya jana.
Hapana, useme hivyo, unakosea. Mimi nimeridhika na wewe, nimeridhika na maisha ambayo uko nayo. Mimi niko radhi hata nitoroke nyumbani nije niishi na wewe Samir. Samir, mimi nakupenda. Kwa nini unielewi? Ingekuwa sikupendi ningekuwa hapa na wewe muda wote huu. Mimi niko radhi nitoroke nyumbani baba. Niko radhi nigombane na wazazi wangu kwa sababu yako. Samir, please.
Karen, acha kunidanganya. Nimesha kumpenda mwanamke akanifanyia vitu vibaya sana. Nisha kumkabidhi mwanamke nusu ya maisha yangu akanijeruhi vibaya mno kwa sababu ya shilingi 3,000 tu. Akatembea na rafiki yangu wa karibu. Haya ni mapenzi gani unayozungumza wewe Karen? Ni mapenzi gani unayozungumza wewe? Mapenzi bila chochote kitu ni uongo. Maisha yangu haya unayaona, huu ndio uhalisia. Sina mbele wala nyuma. Ikiwa pesa ya kula tu ya kujikimu mimi sina, tawezaje kukutunza wewe? Tawezaje kukutunza wewe Karen mama? Mwacha kunidanganya basi.
Samir, yeye ni yeye na mimi ni mimi, na ndio maana tunatofautiana majina. Yeye ana jina lake na mimi ni Karen. Msikariri baba, wanawake tunatofautiana. Samir, naomba unielewe babangu. Kuhusu kujikimu na maisha, tutapambana wote, lakini mapenzi kwanza, pesa baadaye.
Hivi nawaza umenipendea nini mimi, nitakufubaza kipato changu cha chini mimi. Hivi nawaza umenipendea nini, nitakufubaza mie hali yangu duni. Hivi taweza kukulisha mabaga na mapesa
Baza kutwa.
Salama, sijui za hapa.
Hapa nzuri, karibu.
Mama asante. Samahani mama, nilikuwa namuulizia Karen, sijui nimemkuta.
Wewe nani yake?
Mimi ni bodaboda mama. Aliniambia kila ifikapo saa 7 ndio nakuja namfuata, maana nampigia simu zake zinaita tu apokee.
Bodaboda, mbona sioni usafiri bwana?
Bodaboda nimeacha hapo juu hapo.
Karen amepumzika. Na akiwa amelala huwa sipendi kumsumbua mwanangu. Kwa hiyo unaweza ukaenda afu baadaye ukamrudia au ukawasiliana naye kwenye simu.
Basi sawa mama, mimi ngoja niende.
Haya, karibu na mimi nilikuwa natoka. Karibu sana.
Haya mama.
Niache! Nisikilize kwa makini sana, sawa? Mama yako hanipendi. Familia yako yote hanipendi mimi. Lengo lako nataka mimi nife, si ndio? Nife kwa sababu yako. Mimi maskini sina chochote kile cha kukupa wewe. Sijakataa. Mama yako kaongea maneno mabaya sana juu yangu. Kanidhalilisha mchana kweupe. Na lengo lako nataka mimi nife. Nitakapokufa wewe ndio utafurahi. Sawa?
Hivi kweli unaniacha mimi kisa maneno ya mama yangu? Yeye ni mama na mimi ni mimi. Samir, mimi nakupenda. Achana nao. Samir, mimi nakupenda. Nataka ninywe sumu ndio ujue kuwa nakupenda.
Mama yako hanipendi. Kazungumza kabisa kwa macho yangu. Mimi nafusi vipi kupendwa na familia yako? Na nafahamu yote ni kwa sababu ya mimi sina kitu. Hata kama mimi ni dhalili, sipendi dharau. Mama yako kanidhihaki kwa maneno machafu sana.
Samir, nisikilize. Yule ni mama tu na mimi ni mimi.
Sasa msikilize mama yako basi.
Hapana Samir, unahitaji nife ndio uamini kuwa nakupenda. Samir, mimi nakupenda. Samir, umoi mama, unanioa mimi. Hauishi na mama Samir, unaishi na mimi Samir. Samir, mimi nakupenda. Nipo tayari kufa kwa ajili yako Samir. Niko tayari ninywe sumu kwa ajili yako. Samir, mimi nakupenda.
Ninakupenda sana, lakini nahofia usalama wa maisha yangu. Mama yako kaahidi kabisa kama sitoachana na wewe utanipoteza. Lakini sawa, acha nipotee tu kwa ajili yako.
Leo. Kwa hiyo kubwa ni wewe mwanaume. Hivi atakupa nini kinyago yule? Hivi una nini Karen? Niongee nini ili usikie mama? Mimi ndo mama yako naongea. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Nimeona vingi kuliko unavyofikiria. Na kitu ninachokukataza ujue kina hasara mbele yake. Eh? Kwa mwanaume gani yule? Mwenye eboebo moja kama mgambo wa soko, wewe wa kazi gani? Eh?
Mama, mimi ndo nampenda wewe mwanaume. Kwa nini unaniingilia kwenye mambo yangu?
Kwa hiyo umekuwa kuliko mimi eh? Unajichukulia maamuzi yako mwenyewe pasipo kunisikiliza mimi mama yako. Eh? Mwanaume hana mbele, hana nyuma, utafikiri kaokotwa. Wewe wa nini hapa kwangu? Sasa Karen, wanasemaga asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Kama kuomba dua naomba sana, Kama kusali na sali sana, lakini mimi sipati, wanapata hao wengine. Kwani Mungu unatoa riziki kwa upendeleo, eh? Baba, unatoa riziki kwa upendeleo. Mungu unatoa riziki kwa upendeleo, si ndio? Baba, mimi sipati. Kama kusali na sali sana, kuomba Mungu unaomba sana, lakini sipati. Au kuna dhambi nimeifanya na nitafuna hivi, eh? Mungu nibariki na mimi. Nimechoka kudhalilika Baba, nimechoka kudhalilika, nimechoka kutukanwa, nimechoka kuitwa dhaifu. Mungu, nimechoka kuitwa dhalili. Mungu nibariki basi na mimi, nibariki. Kuna watu hawafanyi kazi lakini unawapa riziki. Sisi tunahangaika kila siku tupi Baba. Mimi sina ninachoshika, sina ninachopata. Kila siku fadhali ya jana maisha yangu imekuwa kama hatua za mlevi, nikipiga mbele hatua 10, nyuma narudi hatua 100. Baba, nibariki basi na mimi angalau kidogo. Nimechoka kudhalilika, nimechoka kuitwa dhalili mimi. Masikini, sina kitu. Kuna watu nawapa kila siku Baba. Mungu, kuna watu nawapa kila siku. Kwa nini mimi nakosa? Kama kuna dhambi inayonitafuna, Mungu naomba nijue ili nitubu na mimi niwe kundi la wanaobarikiwa. Baba, mimi sina chochote cha kufanya. Na ulisema tukikuomba wewe unatupa sisi. Sisi mafukara tunadhalilika, mafukara tunaonekana hatuna akili timamu. Baba, nimeenda kuomba kazi nimekosa. Nimeomba kazi nimekosa, wamepata wengine. Maisha yangu yataendaje? Nina sifa zote za kuajiriwa, nimekosa kazi, wamepata wengine ajira. Baba Mungu nione mimi, Mungu nione mimi. Kila siku naona watu wengine unawapa riziki, hata kusali hawasali, hata kwenda nyumba za ibada hawaendi. Mimi ninahangaika kila siku, kila siku ninakuomba Baba, hujawahi kunipa. Nipe basi kidogo, nibariki na mimi Mungu wangu, nibariki, nipe na mimi. Nimechoka, nimechoka. Kuna watu unawapa riziki wanakula na kusaza. Kuna wengine unawapa riziki wanakula na kusaza na wanatupa. Mimi masikini ninayekuomba kila siku, ninaifanya ibada, hujawahi kunipa hata siku moja. Riziki yangu wenyewe naipata kimitihani. Baba Mungu nibariki. Baba, kama unanisikia, nibariki mimi. Sina mtu wa kumwelezea shida zangu isipokuwa ni wewe.